Neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora.
Okay, nimerejea tena kipindi kizuri kabisa kinachotupo.
Star TV, blessed your day.
Naanza upya, pole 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 pole, naanza upya, naanza. Okay, na mtazamaji, nimerejea tena kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Naamini kwamba bado unaendelea vizuri, lakini pia unaendelea kubarikiwa na yale yote ambayo tumekuandalia hapa kwenye kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu toka pale tulipoagana. Na leo nimekwambia kwamba vijana ndio wageni wetu, maana tuko mwisho wa mwaka huu 2024, na sisi kama vijana ambao tuna nguvu sasa tumezikusanya ili kuweza kuwaletea ninyi madini ambayo tumeyabeba ili kuweza kujenga ufalme wa Mungu ukiwa vizuri, lakini pia hata taifa letu kwa ujumla liweze kuwa na maendeleo mazuri kupitia sisi vijana. Maandiko matakatifu yanasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Karibu kwenye kipindi kizuri. Hata wewe pia unayo nafasi ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya televisheni yako. Niandikie ujumbe mfupi na mimi nitausoma hapa niweze kujua wewe unaelewa nini, unafahamu nini juu ya kile ambacho sisi hapa tumekuandalia. Hivyo nimkaribishe mgeni wangu aweze kujitambulisha, alafu tutaendelea. Langu jina mimi ni rafiki yako Jacqueline Venant. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Reveriani alimaarufu Ze Nestory, yani ZA, unaacha space kidogo unaandika Nestory yenye N A S T no O R na Y, yani Ze Nestory.
Okay, unasali wapi? Unatokea wapi?
Yeah. Natokea parokia moja ipo Pasiansi, sababu ni Mwanza Pasiansi ndo napotokea mimi. Parokia na usali inaitwa parokia Pasiansi Familia Takatifu. Yeah.
Okay, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Ni mziki gani ambao wewe unaufanya? Aina gani ya muziki?
Okay. Sawa. Mziki naofanya mimi unaitwa gospel hip hop.
Ah, gospel hip hop.
Yeah.
Ndio wale watu wa yo yo yo.
Yeah.
Tupe basi kwanza kidogo tuweze kusikia, tujue kama yaliyomo yamo au ni maneno tu.
Okay. Yeah. Leo nina habari njema, mengi ya kusema kuhusu Mungu alivyosema. Leo nina habari njema, mengi ya kusema kuhusu Mungu alivyosema. Leo nina habari njema, mengi ya kusema kuhusu Mungu alivyosema.
Kuhusu Mungu alisema.
Je, akupigae la kulia mgeuzie na la kushoto, mauzi yanapozidi we pita nenda zako.
Ehe. Woo.
Mungu aonaye sirini atakujazi. Acha mabaya yote we dili na Mwenyezi. Kweli ukifanya hivyo shetani kweli hakuwezi. Watakuja wengi watajiita manabii, watafanya mengi mengine ya kikatili, wenye imani haba watakwenda kuwatii.
Eh. Woo.
Kumbe nguvu zao wanatumia za kishetani. Simama kwenye imani pamoja na dini yako, acha kuyumba yumba, yatadrop maisha yako.
Eh.
Hata ukiangalia mifano ya maandiko, Yesu alijaribiwa na shetani juu ya mnara, yote majaribu aliyashinda bila kufa.
Ah. Eh. Eh.
Mimi na wewe leo tunaishi tunakufa, ni bora kujiwekea hazina mbinguni ili tukavune tulichopanda duniani.
Eh. Eh. Eh.
Habari kama hizi mimi na rap kuinjilisha.
Eh.
Leo nina habari njema, mengi ya kusema kuhusu Mungu alivyosema.
Habari njema alivyosema.
Leo nina habari njema, mengi ya kusema kuhusu Mungu alivyosema.
Leo nina habari njema Mungu alivyosema. Wow, amen. Jamani, tumesikia sasa hiyo kwamba shikilia imani yako, kwa sababu habari njema ya Yesu Kristo inasema tuishikilie ile imani ambayo ni ya kweli, si ndio?
Yeah, yeah.
Eh? Wewe umegundua lini kwamba una kipaji hicho cha kipaji?
Gundua nilisikia sauti ya Mungu ndani ya roho yangu. Yeah.
Aha, sauti wewe ulisikiaje? Maana kuna mwingine anasema mimi nililala nikaota, mwingine anasema mimi nilimuona kabisa Mungu mwenyewe huyu shwa akaniambia, lakini mwingine anakwambia labda Mungu alitumia mtu akaja akaniambia labda nina kipaji fulani.
Sawa sawa. Kuisikia sauti ya Mungu, ukitaka kuisikia sauti ya Mungu ni lazima uishi kama vile Mungu anavyotaka. Yaani kwa kushika amri zake na kuziishi. Japo makosa yapo, Tunakosea, tunakosea, tunaungama, tunatubu. Kwa yani makosa yapo. Kwa kutaka kusikia sauti ya Mungu, ishi tu kama Mungu anavyotaka, zeni sauti yake utaisikia na atakuelekeza kwamba fanya hiki, fanya hiki, kila kitu utaelewa.
Okay, baada ya kusikia sauti ya Mungu umeanza lini sasa kufanya muziki huo?
Ya mziki nilianza toka shule ya msingi.
Oh.
Ya mwaka ni nyuma kidogo mpaka nikalculate.
Mwaka gani huo ulikuwa? Kwa toka mwaka ule mpaka leo.
Kwa yani kwa mfano kama nitokea matamasha shule, mi naandaa ni mistari michache, naitwa pale mbele nafanya hivi, watu wanafurahi sana, kuna vitu na hivi na hivi, kwa yani hivyo tumeenda paka na sekondari namaliza kanisani, ndo sisemi naposalia. Inapotokea sherehe nafanya kitu fulani cha Mungu hivyo na hivyo, yani hivyo. Kwa hiyo yani nimeamua kuja hivi, hii isiishie tu nilipo, basi dunia nzima tuinjilike, tuelewe kwamba hip hop gospel, kwa sababu watu wengi labda anaposikia hip hop gospel anakuwa anafikiria labda hip hop why, lakini hip hop gospel, yani ile hip hop peke yake ni aina ya muziki unaelezea sanaa na utamaduni kwa jamii. Tunapozungumzia gospel, injili, yani habari njema. Kwa hiyo ukijumlisha hip hop gospel, maana yake ni aina ya muziki unaoelezea maandiko matakatifu ya Mungu. Ndio muziki unaofanya mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa baadhi ya watu wako na mitazamo ambayo wenyewe wanajua wao kama wao kwamba mziki wa hip hop labda ni mziki wa kidunia. Wenyewe tumezoea labda watu wanaimba labda ile kwa kusimama tu au wanaimba tu kwa kucheza tu taratibu au kufanyaje, lakini mtu akisikia tu hip hop, mtu anachana mistari moja kwa moja akili yake inamtuma labda ni mziki wa kidunia, labda ni mziki ambao haupo katika ule kile kicho cha Roho Mtakatifu.
Yeah.
Wewe kwako hiyo iko vipi?
Yeah. Kwangu hii hip hop gospel, yani kwanza tuseme tu, yani tofauti yangu mimi na tunasema wote ni wainjilishaji, lakini wale wanaimba, wenyewe wanaimba, mimi na rap.
Yes.
Wengi hip hop gospel watu wanapokuja kufanya, anafanya afu anamixia maneno ambayo sio ya Mungu wala sio maneno mazuri.
Yeah.
Lakini hip hop gospel inatakiwa mwanzo mwisho, maneno yote pangilia Mungu alivyosema au yanaenda kufanyeje katika jamii. Kwa ndo hip hop gospel, yani ni aina ya muziki unaelezea maandiko matakatifu ya Mungu. Ni mimi ndo naufanya huo.
Wewe hujawahi kutaka labda na maneno ama comment za watu labda zikakukata?
Ya hivyo vipo katika safari ya muziki. Sema ni unajua unavo hip hop gospel sio nyepesi, kwa sababu kitu unachokifanya watu wanakijua, ni kitu ambacho unakitoa kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu ya Mungu. Kwa kabla hujakitoa lazima ufuatilie vizuri kabisa. Ndio maana audio zangu zote, nyimbo zangu zote kabla sijatoa napitia moja baada ya jingine, kwa sababu ni vitu ambavyo naleta vimo kwenye Bible. Watu wengi Bible wanaisoma, wanajua maneno ya Mungu. Ukiongea neno lolote tu ambalo sio sahihi, mtu anajua kabisa kwamba hapa Ze Nestory ame wrong, hapa yuko sahihi. Yeah.
Kutokana na hiyo baadhi ya ama wingi wa watu ambao hawaielewi gospel ya hip hop. Je, wewe ni watu gani ambao wanakusupport kuweza kusukuma mziki wako?
Yeah.
Ni watu wa design gani? Marafiki tu ama familia pia, au na familia yenyewe ishakukataa?
Yeah. Hapana. Familia inapenda nachokifanya, watu wanapenda nachokifanya. Kwa hiyo support kwamba labda umeshapata kwenye kichwa kuna hip hop gospel nyingi sana. Kwa mimi kuna kazi nafanya, kwa chochote kale kadogo nakopata na balance hivi na hivi hivi, Mungu ananijalia, hii inaenda kurekodi, yani hivyo. Kwa Watanzania tu wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla, mimi ni kijana wenu, nafanya hip hop gospel.
Yes. Ndio.
Nyimbo zipo sasa, nimesharekodi kama nyimbo 3, zipo YouTube zinapatikana.
Yes.
Kwa yani muziki unaofanya ni yani tunaomba ni support. Kama yani ukisikiliza ukaona unajua kweli huyu kijana kuna sehemu nimpeleke. Karibu.
Oh.
Yani niko huru kabisa.
Wewe sasa ni changamoto zipi ambazo wewe unakutana nazo katika mziki wako huo wa hip hop?
Yeah. Changamoto yani ni upande wa labda video, audio, yani changamoto ni mameneja tu. Yapatikane mtu yani ambaye anaona kabisa hichi kitu anachokifanya huyu kijana ni kizuri, ni moja mbili tatu, sababu ni maandiko. Lengo kuu tunataka tuinjilishe, tupoteze hizi yani hivi vitu vyote vibaya, yani watu tuishi katika misingi ya kimungu. Nyimbo zenyewe kupitia nyimbo tuinjilishe, yani kupitia kila kitu kinachohusu Mungu. Kwa hiyo watu waone kitu tunachofanya, Watu wakaribia, yani mimi niko open, njoo niambie Ze Nestory kuna moja mbili tatu, ili mradi tu dunia nzima tuinjilike, yani tuishi vizuri, tuondokane na zile mara huyu kajinyonga, huyu kampiga mwenzie, huyu kamtuka ya hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa tunapokuwa na ile hofu ya Mungu tunaishi vizuri, tunatenda matendo mazuri, kwa tunaishi kama Mungu anavyotaka.
Mm. Okay.
Yeah.
Mchango wa kanisa pale ambapo unasali ama mahali ambapo unaabudia, mchango wa kanisa wenyewe kwako wewe katika kazi yako unaoifanya ya mziki wa hip hop ipoje sapoti yao?
Yeah. Yeah. Ya mchango wao kwenye ushauri wako vizuri, wako vizuri sana.
Mm.
Ema ongeza Ze Nestory, ongeza bidii, fanye hiki fanye hiki, wako vizuri, yani wako vizuri sana.
Mm. Mm.
Wananipa kwanza zile, waniambia safi sana, ongeza juhudi, fanye hiki na hiki, hivi na hivi, hivi na hivi, kwa yani safi, wako vizuri yeah.
Mm. Mm. Mhm. Utofauti kati ya mziki wa hip hop na mziki mwingine, labda tuna sijui zumo, sijui tuna rumba, sijui chacha, utofauti wake ni upi?
Ndio. Yani utofauti kwa sababu utofauti wa gospel hip hop na hiyo miziki mingine, hip hop gospel ni maandiko matakatifu ya Mungu.
Mm. Mm.
Yani una
Lakini kuna hip hop gospel I mean kuna hip hop nyingine ambazo hazina maandiko ya Mungu. Mwenyewe umesema hapo mwanzoni kama unakuta mwingine anaimba lakini anaweka vitu hivi vitu hivi.
yeah.
Yes.
Kwa tofauti yake ni kwamba hii hip hop gospel lengo lake kubwa ni kuelimisha jamii kupitia maandiko.
Mm. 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 Mm.
Ndio tofauti au muziki mwingine. Muziki mwingine unaweza ukakuburudisha tu, lakini umesikia tu ule mdundo umenesa nesa na nini moja mbili tatu umeburudika.
Mm. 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 Eh. Eh.
Lakini hip hop gospel lazima ikuguse sehemu, ukisikia tu lazima da kweli.
Mm. Mm. Mhm. Unatumia muda kiasi gani kusoma maandiko matakatifu afu tayari ukaijenga ile hip hop kichwani?
Ndio, ni muda yani nimepangilia muda.
Mm. Mm.
Kuna muda wa mziki, muda wa kazi kwa Mungu, yani kila kitu kinaenda kwa muda.
Mm. Kwa hiyo unasoma Biblia kabisa?
Yeah. Yeah.
Oh, okay. Kwa hiyo pia unaweza kufanya unafanya zile freestyle au ni ile mpaka tusome Biblia sasa afu tuanze kuandika?
Ah, hapana.
Freestyle tunafanya.
Hata FC tunaenda.
Ah, tunaenda.
Tuko live, yeah.
Kwa hiyo nikupe beat hapa afu twende.
Nipe biti tunatembea.
Ah, okay, haya. Ta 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 ta
Okay. Asubuhi kunapokucha kichwani mawazo mengi, mengi unayowaza pengine ukapate vingi. Wazo liko sawa, tafutaji tuko wengi, lakini chako changu kipo katikati ya wengi.
ta.
Riziki ni mafungu, aliyepanga ni Mwenyezi, aliyeumba mbingu, dunia, jua na mwezi. Lazima tumsifu, tumshukuru na tumuenzi kwa jinsi alivyofanya binadamu tunaelewana, japo wapo watu wenye mambo ya lawama, wanapopata leo, kesho wanapokosa wanakuwa na lawama.
Eh.
Maisha yapo hivyo, inatupasa tupambane, popote pale ulipo inakupasa upambane, acha kujiuliza ili uweze make money, na pale unapopata basi kumbuka wajane.
So pambane.
Bila na mziki ambao una maadili, yani kabla hujafanya kitu washirikishe na watu baadhi ya waulize kwamba kuna hiki na hiki nakuaje, kuna kwa sababu hicho kitu kinaenda kwenye jamii, sio chako wewe.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima unapofanya hichi kitu washirikishe watu wazima, watu wenye vitu fulani wakuambie, watakwambia kwa sababu hichi kitu kinaenda kwenye jamii.
Mm. Mm.
Je, jamii unaenda kuiambia nini?
Mm. Mm.
Jamii kisikilize, inajifunza kupitia nini hicho kitu nilichofanya mimi?
Mm.
Yeah.
Ah, okay. Ni kwa namna gani sasa wewe ama ni mbinu zipi ambazo unatumia kuboresha huo muziki wako wa hip hop?
Yeah. Mbinu unazotumia kiukweli, yani ni juhudi tu katika hicho kitu unachokifanya, yani juhudi kabla hujakitoa kipite kwa watu wakisikie na mawazo yao yote, na wewe mwenyewe umeshakifuatilia, zeni ndio unapeleka kwenye media.
Mm. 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 Ah, okay. Ni waimbaji gani wengine wa gospel hip hop ambao wewe unawatazama ambao unaona una cha kujifunza kutoka kwao na wewe pia kuweza kukuza mziki wako?
Ndio na watazama wengi, lakini anavoenda baadaye unasikiliza audio yake, kuna verse anaweza akanani vizuri ya kwanza, ya pili akachanganya.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Kwa hiyo bado, yani bado sijatazama. Yani sijatazama kusema kwamba da hii kweli nyimbo nzima kasimamia, ametembea na hip hop gospel, bado sijatazama.
Eh, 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 eh. Kwani we nani ambaye alikuinspire kufanya hiyo gospel hip hop?
Yeah. Ni mimi mwenyewe, the spirit of God.
Kwa hiyo ulijiinspire we mwenyewe.
Yeah.
Oh. Kwa hiyo sasa kuna vijana wengine ambao wanafanya hip hop gospel lakini wanakatishwa tamaa maybe na wazazi ama na jamii iliyowazunguka wakiwaambia ile mitazamo ambao wako nayo juu ya hip hop. Wewe ungependa kuambia nini sasa vijana kama hao?
Yeah, asante. Vijana kama hao, kitu cha kwanza Ashikilia alicho nacho, kwa sababu ni sauti alisikia kwenye roho yake Mungu kamwambia, basi afanye hicho kitu.
Mm. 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 Mm.
Kama ni kitu kibaya watakwambia, lakini ni sauti ya Mungu. Mungu hawezi kukwambia kitu kibaya, atakwambia kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo ni sauti ya Mungu, Mungu ameisikia, amemwambia afanye.
Mm.
Afanye kabisa, tena akiwa open vizuri kabisa.
Lakini jamii inamwandama, maneno yanakuwa mengi kwamba wewe umepotoka sasa, unakoelekea siko huko, watu labda wanafanya vitendo hivi, wanafanya hivi, lakini yeye anatamani kumwimbia Mungu kwa njia ya gospel sasa.
Yeah. Ah, sawa. So ukiona jamii nakwambia hivyo, manake kuna sehemu unafanya sio sahihi.
Mm. Mm.
Unaweza ukakuta unafanya hip hop gospel, nyimbo unaita nzuri, labda matendo yako ndo hayaendani, kwa sababu lazima ufanye kitu ambacho kinaendana na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unaimba mziki wa Mungu unainjilisha, je, unaishije kwenye jamii yako?
Mm. Mm.
Kwa lazima pote uangalie unaishi kwenye jamii hivi, ndo kitu unachowasilisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani hivyo, yani unacholeta ndo kiwe katika maisha yako.
Mm. Mm.
Hata sehemu unapopita, unapoishi, watu wanakutazama wanasema da, kweli jamaa anafanya hip hop gospel na anavyoishi safi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Je, kuna mabadiliko yoyote ambayo wewe unayaona toka ulivyoanza kuimba hii hip hop gospel na awali kabla hujaanza kuimba?
Yeah, mabadiliko yapo mengi.
Yapi? Tuende sasa moja moja.
Kwa sababu kama unavyojua unapokuwa msanii, kwanza unajulikana kwa watu wengi.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa unavyojulikana kwa watu wengi, jinsi ya kuishi sasa.
Mm.
Lakini kwa sababu si una Mungu ulisikia sauti yake, kwa jinsi ya kuishi, ishi vizuri kama amri ya Mungu inaposema ile kuupendo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa, yani usibadilike yani.
Ndiyo.
Yeah, yani we ishi kwa upendo, pendana na wenzio kwa sababu Mungu ndo anapenda hicho.
Ndiyo. Yes.
Ndo amri ya kwanza kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuishi kwa upendo.
Mm.
Kwa hiyo mabadiliko ni mengi, najulikana na wengi, lakini ishi vizuri kwa upendo.
Mm. Yes.
Usijione kama moja mbili tatu sumi no.
Mm.
Ishi kwa upendo, pendana wenzako, ishi vizuri. Na mabadiliko ni mengi nayapata kwa sababu usanii unakufundisha mambo mengi, unakutana na watu wengi kama hivi dadangu nimekutana na wewe kama hivi, kwa ni watu wengi wengi, yani unakutana na watu wengi wakubwa.
Mm. Yeah. Mm. Eh. Eh. Mm.
Kwa upendo ndo kuongozi, yani sauti ya Mungu, Mungu akuongoze, basi tuishi vizuri, sababu lengo kuu ni watu wainjilike kupitia hip hop gospel.
Mm. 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 Mhm.
Yeah.
Okay. Sasa wewe unaifikiaje jamii sasa katika kuwapelekea Injili? Maana unaimba kanisani, yes, na sehemu labda ukialikwa.
Yeah.
Sasa wewe kama wewe binafsi unaifikiaje jamii kuipelekea Injili kupitia mziki wako ambao wewe unaufanya?
Sawa. Ndo maana nikaja hapa leo.
Eti?
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo na hii ni mojawapo ya kuifikia jamii.
Yeah. Ndo yani ndo step.
Sasa kabla ya au hii ndio step ya kwanza.
Yeah.
Hii ndio ya kwanza.
Yeah, yani ya kwanza kwa yani ule watu, yani watu ndo wanasikia kama hivi.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Kwa yani niko free kabisa, is open.
Eh. Eh.
Yani mi nipo kabisa unaponihitaji kwamba The Nestory
Mm. Mm.
njoo ufanyie show, ufanye kitu fulani, yani is open.
Mm.
Na sehemu kama hii sasa ndo yani ndo sehemu ya kwanza sasa, ili watu wote wainjilike, isiishie tu kanisani sure no.
Mm. Eh. Mm.
Jamii nzima inatakiwa ile chakula cha hip hop gospel roho zishibe, au sio?
Eh. Sawa bwana, mimi unanibariki sana.
Sawa.
Kwa hiyo tutarajie nini sasa? Kama hii ndio step yako ya kwanza kuifikia jamii, je, tutarajie nini sasa mbele na mbele na mbele?
Sawa.
Mm.
Yani cha mbele huko tutarajie makubwa, kwa sababu hichi kichwa kimejaa hip hop gospel nyingi sana.
Mm. Wow.
Japo sijapata mtu wa kunishika sakasema The Nestory, kuna mimi nitakusimamia kazi zako, zipo nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Yani shida ndio hiyo, yani hajapatikana mtu wa kuja kwamba The Nestory hii hapa, njoo niwe meneja wako, tufanye moja mbili tatu, kila kitu kilichomo kwenye kichwa chako kitufikie na sisi kwenye jamii.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Naona ukiwa ukizungumza unajitaja The Nestory, The Nestory kwamba ndio jina lako la umaarufu ama ndio jina lako la kazi, jina la kuweza kujipatia ugali, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa nini The Nestory?
Yani The Nestory kwa sababu naitwa Emmanuel Leveliani Nestory.
Mm. Mm.
Yeah, kwa The Nestory hiyo nimeichukua kama kwa sababu unaposikia hip hop gospel na The Nestory, unaona rhymes kama mule mule, hata kwenye beat inakaa kitu pia.
Mm. Mm. Eh. Ah.
Ndio maana nyimbo zangu zote naanza na The Nestory.
Ah, The Nestory.
Yeah.
Kwamba The Nestory ndio jina lako la kazi.
Yeah, hata ukiangalia tu The Nestory maana yake ni ubunifu.
Mm.
Mm.
Ubunifu.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, wewe unafanya mziki wako wa hip hop kwa nini? Ili uweze kupata kipato, uweze kupata chakula, uweze kupata followers, ama uweze kujulikana, au unafanya kumwimbia Mungu tu?
Yeah. Asante sana. Yeah. Yaani nafanya hip hop gospel ili niinjilishe dunia nzima kwa mapenzi yake Mungu.
Mm. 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 Wow. Mm.
Yaani tuna jamii inatakiwa sasa hivi tunavyosikia, narudia kusema tunavyosikia kwamba watu vitu vingi vinatokea sababu watu tunakosa vitu muhimu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hip hop gospel iwe njia kwa jamii dunia nzima tutambue.
Mm. Mm.
Ya unaposikiliza mziki unakuingia unauelewa, da kweli kumbe hivi ni vibaya, kumbe Mungu anasema hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa ni hivyo.
Ah, okay. Kwa hiyo vipi sasa kwa upande wa pili, labda kujiingizia kipato nini?
Ya kujiingizia kipato, yes, na hicho ni kitu ambacho na chenye kipo katika safari, sababu huwezi ukaenda ukafanya show labda una njaa, unaenda kufanya show ya yaani vitu vingi, mazingira hayaeleweki, kwa hiyo lazima uwe vizuri, yani hivyo vinakuja nyuma, lakini lengo kuu ni kuinjilisha, kwa hivyo vinakuja nyuma sasa.
Mm. Mm. Yes. Mazingira hayaeleweki. We. Yeah, sure. Yes. Sasa kuna mtu pale ambaye anaandaa mkutano wake na ni mkutano labda wa vijana, anataka sasa apate sasa vijana wa hip hop waweze kurap, kufanyeje nini na nini, anakupataje sasa?
Yeah. Mimi napatikana kwenye YouTube, nyimbo zangu zinapatikana na kwenye namba yangu ya
Mm. Mm, yeah, taja pia namba yako.
yeah. Kwa napatikana kwa jina la Ze Nestory.
Mm.
YouTube zinapatikana nyimbo zote na shosho ambazo nimefanya fanya kwenye makanisa baadhi au hafla na zenyewe zimo kwa jina la Ze Nestory.
Mm. Yeah.
Yaani unaandika ZA unaacha space unaandika Nestory yenye NASTOR na Y. Namba yangu ya simu ni 07 45 36 68 64 mwisho.
Mm. Mm. Rudia tena namba yako.
07 45 36 68 64 mwisho.
Mm. Mm. Ah, kuna utaratibu wowote ambao inabidi aufate kabla ya kupigia simu, labda aweze kuzingatia huko aliko kabla hajashika simu yake, sasa akupigia akuite katika mkutano wake, labda akuite katika tamasha lake, ama akutaki kwa namna yoyote ile ili kuweza kuinjilisha.
Utaratibu yani ni kupiga tu simu, tunaongea, tunaelewana basi.
Yeah. Huo ndio utaratibu.
Hamna mambo mengi.
Okay.
Unapiga simu tunaongea basi tunaelewana basi, mimi sikio najumuika.
Mm. Mm. Mm.
Lengo kuu ni kuinjilisha. Na kwa Mungu hamnaga mambo mengi.
Mm.
Hata unakumbuka wanafunzi walivyoagizwa, waliambiwa
Eh. Ah, msiende na chochote, acheni mikoba yenu na nini.
hivyo yani. Kwa hiyo yani kwa Mungu hamna mambo mengi wala hamna njia nyingi, no.
Eh, yes. Mm.
Yani ndio hivyo yani.
Ah.
Unaelezea maandiko matakatifu ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ukishajua tu hiyo maana yake, na hisi huwezi ukapinga hicho kitu.
Mm. Yeah.
Huwezi ukapinga kwamba ni aina ya mziki unaoelezea maandiko matakatifu ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi ukapinga.
Yes.
Je, kilichozungumziwa na play nyimbo unasikiliza.
Mm. Mm.
Ukishasikiliza unajua ah, sawa.
Mm.
Yeah.
Ah, okay. Basi mimi na wewe tuweze kufikia ufalme wa mbinguni. Lakini pia nikushukuru hata wewe ambao umetenga muda wako kutazama kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Usichoke na wala usiache kutazama vipindi vinavyoendelea mpaka siku ile ya Jumapili tutakapokuta tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Amka Tumsifu Mungu. Ulikuwa na mimi hapa rafiki yako Jacqueline Venanti, na kwa niaba ya waandaaji wote wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, Jovini Bushela, lakini pia naye Ali nyuma ya kamera na wengine wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kiweze kufika hapa hewani. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki nyote nyote nyote. Niwache tu na gospel moja hapa, tupe hip hop moja huku tukiwa tupo tunaondoka, au sio bana? Haya, twende kazi sasa.
Okay, leo nina habari njema, mengi ya kusema kuhusu Mungu alivyosema.
Mm.
Leo nina habari njema, mengi ya kusema kuhusu Mungu alivyosema. Upendo, nyenyekevu utawale maisha yetu, amani na umoja, mshikamano ndani yetu, tuweze ishi vizuri kwenye haya maisha yetu, huku tukitambua Mungu ni wa kwetu sote.
Yeah.
Hata tunaposoma maandiko yake yote, vile yanavyosema yanagusa pande zote.
E.
Wapo waliopewa akatawanya mali zao, Wapo waliopewa wakuwapata wenzao na wapo waliopewa kanyang'anywa kenda zao.
E.
Leo nina mengi ya kusema kuhusu Mungu
Habari njema, alivyosema. Leo nina habari njema, Mungu alisema kuhusu huyu Mungu alivyosema. Leo nina habari njema. Amen. Mungu alivyosema. Ubarikiwe sana. Amen. Okay, Mungu akubariki.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia.